Hii ni hali ya uwanja wa Taifa. Inaonekana jinsi gani mashabiki walivyojitoa kuja kuiona timu yao, na kama mtoko leo wa Simba Day, na mashabiki ndio wanazidi kuingia kama unavyoona. Mzee, samani kidogo tu, mawili matatu tu. Naona leo upo na familia yako.
Njoo njoo simama hapa, yani ndio familia yangu hii. Ubaya ubwela.
Tuangalie. Ubaya?
Ubwela.
Sawa sawa. Na wanasema pia udugu?
Hakuna cha udugu hapa.
Hakuna udugu umara. Sawa, hebu niambie wewe leo una furaha gani jinsi?
Mimi nina mambo mengi.
Ndio.
La kwanza leo ni mtoko wa wanasimba.
Ndio.
Kama unavyoona mimi niko na familia. Tumekuja kuzuria mtoko wetu. Lakini leo ndio tunafanya revealed ya kikosi chetu. Tumekuwa tuko undercover muda wote, tunafanya mazoezi, watu wanataka kujua timu ikoje na nini. Leo ndio tunataka tuwaonyeshe hapa.
Hebu nitajie wachezaji wawili watatu wa Simba ambao wamesajiliwa msimu huu.
Wapya? Kuna Karabo. Sawa sawa. Kuna Okejepha, kuna Fernandez, Kuna Motale, wako wengi.
Deborah Fernandez, Joshua Budo Mutale.
Hebu unamzungumziaje huyu kipa ambaye amesajiliwa? Maana nimeambiwa huyu ni kipa ni hatari mno. Je, wewe umeshawahi kumfuatilia kwenye mitandao na ukalizika naye?
Naamini mimi sijakuwa aware na yeye, lakini naamini ni mzuri. Naamini research ya viongozi wetu watakuwa wamefanya kwenye uzuri kwamba ni golikipa tunayemtaka mwenye zile skills ambazo sisi tunazitaka.
Na unajiamini vipi kwenda tarehe 8 na kikosi chako unaenda kukutana na Yanga ambao kwa msimu huu wameongeza tena?
Shika maneno yangu.
Ndio.
Watu wamekariri.
Ndio.
Hatuna duka sasa hivi.
Ndio.
Wale yale maduka yote tumewapa, tumewarudishia wenyewe.
Sawa.
Brother, nataka nikwambie, three quarter ya wachezaji tulionao mzee ana miaka 24.
Ndio.
Au tuliosajili.
Sawa.
Kwa hiyo wote hawa wamekuja hapa kwa ajili ya kutafuta majina yao. Kuanzia tarehe ya leo mpaka tarehe 8 watakuwa na majina mapya.
Ndio.
Utasikia kuna mtu anaitwa Bom, kuna mtu atakuwa anaitwa Kifaru leo. Sawa sawa.
Basi sawa, kamera ingoja irukie kwa dada hapa mara moja.
Haya, ndio naye.
Madam, hebu niambie wewe kwa uwezo wako na fikra zako ambazo jinsi ulivyoupenda mpira, Simba kimekufurahisha nini sana msimu uliopita na msimu huu?
Of course mambo ni mengi. Ya msimu uliopita yalitokea mengi, lakini tunaganga yajayo ambayo ni ya sasa hivi. Tumesajili watoto, tumesajili kikosi kizuri, wachezaji wazuri, tumesajili hadi ma MVP kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini tutafanya vizuri mwaka huu.
Kwa hiyo unaamini kumsajili MVP ni kufanya vizuri?
Subiri muone, yani tumesajili watoto.
Onana naye alikuwa MVP unajua.
Kwani Onana mchezaji mbaya?
Hakuwa mbaya.
Onana mchezaji mzuri, ni vile tu kupataga nafasi, lakini sasa hivi tutaonyesha uwezo wetu.
Basi mimi niwatakie mtoko mwema, muingie ndani tukaione Simba.
Amina.
Asante.
Asanteni jamani.